Wakapindua serikali yao. Lakini mpaka sasa Irani wamekaza na jeshi lao limekaza, lakini hatujui hatima inayokuwepo. Lakini point iliyokuwa hivi, mkakati uliopo kwamba Iran ishindwe.
Okay.
Na tumeona Iran imefanyaje? Imejibu.
Ndio.
Lakini tunaona hasara, nafikiri tutalizungumzia baadaye hapa.
Ndio.
Tutaangalia hasara zao za pande mbili na nani anaweza akashinda hii vita. Lakini kifupi, Marekani naye kaguswa, imeingia kwake pia pamoja na Israel.
Sawa sawa. Nataka tusiende huko kwanza, turudi kwanza hapa kidogo kuhusiana na mijadala ambayo tayari tunayo.
Karibu.
Watu wengi wapo, yani wameshagawanyika. Dunia yenyewe tu imeshagawanyika. Ipo ya upande wa Waislamu, ipo upande wa Wakristo. Wakati upande wa Wakristo upande wa Waislamu wao ni wa Waislamu wao ni pro Iran. Ingawa sasa Waislamu nafikiri ni wa nje zaidi kuliko wale wa Saudi Arabia au Qatar. Manake wale nao naona tena kama wanamuunga mkono Marekani. Na najiuliza kuhusiana na kusema si vita ya kidini, wakati tunaona hili taifa limeshambuliwa likiwa ndilo taifa la Kiislamu lenye utawala wa Kiislamu, na watu wengi wanasema kinachofanya ipigwe ni ile jina Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran. Yaani ile kwamba Uislamu unapigwa kwa sababu ile inayopigwa ni Jamhuri ya Kiislamu. Yaani moja kwa moja wanaolengwa ni Waislamu.
Okay, swali zuri. Nafikiri swala la nishati tushamaliza, eh?
Ndio.
Yaani tukalizingia tu vizuri.
Ndio.
Bwana Simulizi, huo ni uzushi.
Okay.
Haya maneno utayakuta katika media sana za kibongo
Ndio.
ambao tunapenda kuwa mashabiki.
Sawa sawa.
Unajua pia yale ni maisha ya watu, watu wanakufa, eh?
Ndio. Ndio.
Wairani wamekufa wengi sana. Mpaka sasa hivi wanajeshi wa Irani wamekufa kama 6,000.
Sawa sawa.
Na Irani na ukimbizi wa ndani wa watu milioni 3 kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Milioni ngapi? Milioni 3. Watu wamekimbia ovyo ovyo ndani ya Iran.
Okay.
Sasa swala la kidini ni la watu dhaifu. Marekani na Israeli hawapigani na Uislamu
Ndio. Okay.
kwa sababu Saudi Arabia ni Muislamu.
Sawa sawa.
Qatar ni mdhamini mkubwa wa Muslim Brotherhood duniani. Hata juzi alikuwa na kashfa. Ukisikia Muslim Brotherhood, yani kufanya mchakato wa kufanya mataifa mbalimbali yawe ya Kiislamu,
Ndio.
inadhaminiwa na nani? Na Qatar.
Ndio.
Hata juzi nimeona kuna seneta mmoja ameongea, ametoa evidence kubwa sana. Unajua pia Qatar inadhamini vyuo vingi vya Marekani pamoja na Europe, wanatoa pesa nyingi sana.
Okay.
Sasa mle kaangalia wanachofundishwa. Wanawafundisha Uislamu si mbaya, hata watu wa kizungu wanafundisha kusali, si kwamba wawe Waislamu, ila wanafundisha namna Uislamu ulivyo. Sasa ukishatengeneza hicho kitu mindset, unatengeneza nini katika mtoto?
Maana kitu sio kibaya ni kipende.
Kwa hiyo Qatar wana program ya kufanya watu wawe Waislamu. Hiyo ni jambo la kawaida tu, kwa sababu hata Wakristo wanajua wana program za kufanya watu kwa nini?
Wakristo.
Wakristo. Hata Wabuda juzi wamefungua chuo kikubwa pale Malawi cha Kibuda. Kwa leo pale Malawi kuna watu wanavaa Kibuda, wamekuwa mashaulini, eh?
Okay. Wanaabudu.
Hiyo ni program tu.
Okay.
Hata kama Afrika tungekuwa tuna dini tumeziboresha zetu binafsi na tuna nguvu, tungewafanya watu kuwa watu wa dini hiyo Kiafrika.
Ndio. Wa Kiafrika.
Sasa tuje katika point hiyo. Vita hii si ya kidini. Kwa nini? Iran ni taifa la Kishia.
Ndio.
Hiyo inaeleweka, eh? Kuanzia ile karne ya 16 ule tawala wa Safavidi wa Iran wenyewe wakatoa Wasuni wakawa nini?
Washia.
Washia.
Ndio.
Sababu Msuni na Mshia wana ugomvi wa historia.
Okay.
Ingawa sasa hivi vita vya Iran vimezoofisha hiyo ugomvi, sasa adui amekuwa Israeli.
Okay.
Ila juzi nimeona Waarabu wanahojiwa pale, Mwarabu mkubwa sana pale Saudi Arabia.
Ndio.
Wakamuuliza, mwandishi wa habari akamuuliza, kati ya Irani na Israeli nani ni adui yako mkuu?
Ndio.
Akasema Irani ni adui mkuu.
Okay.
Wakaambia kwa nini? Akasema Israeli je kupiga makombora Waarabuni Saudi Arabia, lakini Irani imetupiga nini?
Makombora.
Makombora. Na unajipanga kijeshi, unamshaweka proxy wengi sana, lengo wapindue. Hata juzi wataka kupindua, wanasema wanakuwa na mpango wa kupindua pale Bahrain na Kuwait iwe sehemu za Kishia.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ni program yao. Sasa point inakuja hivi, ujue kwamba hii vita si ya kidini. Myahudi si Mkristo.
Sawa sawa.
Kama kuna mtu anafikiri Myahudi ni Mkristo, Myahudi si Mkristo.
Waisraeli hao.
Ehe. Wana dini yao inaitwa Judaism.
Ndio.
Judaism haiamini Yesu ni Masihi.
Okay.
Inamkataa Yesu. Na Judaism haipatani na Ukristo.
Sawa sawa.
Kwenye Talmud yao wanasema kumtemea Mkristo mate ni jambo la heshima tu, kwa sababu wanamwona Mkristo ni mwabudu sanamu.
Okay.
Umeona hiyo?
Ndio.
Sasa kwa sababu ni kweli Wakristo wana fundisho la utatu, eh?
Ndio.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Myahudi hicho kitu kwake ni nini? Ni upagani.
Okay.
Sasa Myahudi anaungana na Mkristo si kwa sababu ya kidini, wanaungana kwa sababu ya maslahi tu,
Okay.
na hiyo iko toka zamani. Hata Muhammad kasema katika kitabu cha Qur'an 51, anaambia Waislamu msifanye urafiki na nani?
Ndio.
Na Mayahudi na Manasara, sababu wao ni marafiki wao kwa wao, wao kwa wao.
Ndio. Wow.
Kwani sababu wao walikuwa wanakutana katika maslahi. Na pia Mkristo katika kitabu chake, kitabu cha Kristo Biblia, ukisoma Warumi 11 utaona ile sura yote, utaona Mkristo anaonywa asimfanyie Myahudi ubaya, bali amuombee.
Ndio. Ndio. Ubaya. Okay.
Ndio maana Mkristo hana ugomvi na nani?
Okay.
Na Myahudi. Ingawa huko nyuma kanisa la Rumi lishakuwa na itirafu na Wayahudi na waliwasumbua. Hata ukisikia ile vita vya Conquista kule Spain mwaka 1492, Malkia Isabela na Ferdinandi mfalme wa Kastila waliwafukuza nani?
Ndio.
Wayahudi kule,
Okay.
na Waislamu walikuwa wamefukuzwa. Kwa hiyo Rome ilikuwa ina kidogo ina tatizo na Wayahudi, unaona. Lakini sasa kwa mujibu wa Biblia Wakristo wapaswi kuwasumbua Wayahudi. Sasa kwa hiyo pale Myahudi ambaye ni Judaism na Marekani ambaye ni Mprotestanti Mkristo, sawa sawa, pale hawapo kwa sababu ya wana uhusiano mzuri wa kidini kwa maana ya imani, ila kuna uhusiano huko kama nimeeleza, lakini pale wapo kimaslahi zaidi.
Ndio.
Sasa kuja kwa upande wa Iran, ni Muislamu wa Kishia na Msaudi Arabia ni Msuni, tena Wasuni wa siasa kali wale wanaitwa Wahabia, ambao kupiga picha wale ni makosa Mwabia Mahawabi Ukikata picha hapo kwao ni makosa.
Ndio. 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 Mawahabi.
Sasa ndio nafikiri wale ni kama ni Waislamu wa siasa kali.
Okay.
Kwao Msuni, no, kwao Mshia ni tatizo kubwa.
Okay.
Hata juzi hapa Sheikh Mziwanda, kama umemsikia huyu Sheikh Bakwata, alisema nasikia sasa hivi leo watu wanaanza kuwa na mahaba na Washia, wana wakrashi wa Wahabi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Lakini Muhabi ni na Mshia, bora huyu Muhabi kuliko nani?
Ndio. Mshia.
Mshia. Sema Mshia ni kafiri. Ili nimemsikiza kwa video yake pale akijibu hoja.
Okay.
Sasa utaona hapo hao wana ugomvi wa kidini baina yao. Sasa tuje sasa hoja ya Iran.
Ndio.
Iran ameshambulia Bahrain.
Ndio.
Iran ameshambulia Azerbaijan. Azerbaijan ina Washia asilimia 65.
Okay.
Na Azerbaijan ndo taifa la Kiislamu ambalo lina urafiki na Israeli kuliko mataifa yote pale hapo Mashariki na Asia.
Ndio.
Bahrain rafiki wa Marekani na Washia pale ni asilimia 55 mpaka 65. Bahrain yenyewe ambayo imeshambuliwa juzi sana na Iran. Sasa kama ni issue ya kidini, why Iran anashambulia Washia wenzake?
Hivi wale Bahrain ni washia wenzake?
Ni Washia pamoja na Azerbaijan.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Si tu Wasuni peke yao, na washia wenzake.
Washia ni asilimia 65.
Okay.
Na wao ndio wana nguvu serikalini. Lakini Bahrain wako ni rafiki wa nani? Wa Marekani, wana base ya Marekani pale. Azerbaijan ni Washia wa asilimia 65, lakini ni marafiki wakubwa wa Israel. Na ndio wanauza nishati ya mafuta kwa nani?
Kwa Israel.
Israel kwa asilimia kubwa. Na Israel anawapa pia teknolojia mbalimbali za mambo ya silaha na vitu vingine. Sasa kwa ina maana hapo vitu vinavyokuwepo ni nini? Zile nchi ambazo hazipigiki pale na Marekani ni kwa sababu zimekubaliana kisiasa na kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo Marekani pale haingilii imani yao. Mfano Saudi Arabia ni Waislamu wale.
Ndio.
Na Saudi Arabia hauruhusiwi kujenga kanisa au sinagogi
Ndani ya ardhi ile ya Saudi Arabia.
ndani ya ardhi ile.
Okay.
Na Mkristo haruhusiwi kuishi Maka ama Madina. Na hiyo ni tamko la Muhammad mwenyewe na kitabu cha kinaitwa Ar-Rahiq al-Maktum. Naomba kitabu hapa.
Okay.
Hichi kitabu sitasoma.
Okay.
Hichi kitabu Muhammad anatoa order.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwamba Madina na Maka itakaswe.
Miji mitakatifu.
Myahudi na Mkristo au makafiri washirikina wasikae katika nini ule mji. Na Saudi Arabia hiyo protocol nayo kule hauruhusiwi kuhubiri dini ya Kikristo ama ya Kiyahudi au kujenga sinagogi au kujenga msikiti, kujenga nini kanisa.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini Saudi Arabia ni rafiki wa nani? Wa Marekani.
Kabisa.
Kipenzi tena mwaka jana aliinvest Marekani dola trilioni 1. Sawa sawa eh?
Sawa.
Na kama Irani watu wanaiunga mkono sababu ni Muislamu mwenzao, utakuwa ni unafiki, sababu Msuni ambao wako asilimia nyingi, asilimia kama 80, hawakubaliani na mafundisho mengi ya nini?
Okay, ya Shia.
Ya Shia.
Okay.
Juzi nilitoa hoja moja hapa, unajua Shia wanaruhusu kuingilia mkewe
Ndio, kuingilia Makonde yenu kwa njia yoyote mnaitaka.
Ehe, ile unatafasiri Qur'ani 200 Sura al-Baqara 2 223, wanatafasiri kwamba unaweza kumuingilia popote mke ikiwa katika sehemu ya haja kubwa.
Ndio. Mkeo. Ndio.
Sasa unaweza tu akapata hasira, lakini ndio ukweli wenyewe.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hata mashehe wanasema hapa, na mshia katika ile siku ya Ashura wanajichana chana na visu na kujipiga piga sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kitu kama hicho, msuni hodari, msuni ambaye anaipenda dini yake hawezi kukubali hicho kitu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Okay. Ndio.
Sasa kama ndio Uislamu unaopiganiwa na leo, basi itakuwa ni jambo lingine. Lakini mimi simuingilii mtu uhuru wake kuisupport Irani kwa namna anavyotaka mwenyewe kidini au kivinginevyo.
Ndio.
Lakini point yangu ni hii, bwana Simulizi.
Ndio.
Hii vita si ya nini? Ya kidini.
Okay.
Haba nikupe tu kitu kimoja, nikupe tu historia kidogo fupi, dakika 5.
Sawa. Nipe historia fupi afu nitauliza swali kuhusiana na kidini bado.
Asante.
Sawa.
Mwaka 1921
Ndio.
kuna mtu mmoja anaitwa Reza.
Okay.
Reza alifanya mapinduzi makubwa pale Iran, alikuwa ni mwanajeshi mkuu wa jeshi.
Ndio.
Akatoa ule utawala wa pale, akapindua, akasimamisha utawala wake. Mwaka 1925 akaanzisha nasaba inaitwa Pahlavi, ufalme.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tupo pamoja.
Basi baada ya hapo Urusi na mwaka 1941 Urusi na Mwingereza wakaungana kumtoa Pahlavi, Reza Pahlavi.
Ndio.
Kwa nini walimtoa?
Okay.
Walimtoa kwa sababu ameungana na Wajerumani na kuunga harakati za chama cha Nazi.
Ndio.
Wajerumani walivamia Russia.
Ndio.
Wajerumani walipigana na Uingereza, si ndio?
Ndio.
Sasa Reza akaungana nao. Ujerumani ilivyoshindwa katika vita vya kwanza vya dunia, ndipo Uingereza na Urusi wakamtoa nani? Pahlavi Reza.
Okay.
Wakamweka mwanaye mwaka 1941 ambao huyu ni Mohamed Reza Pahlavi.
Okay.
Tuko pamoja. Mwaka 1900 ngapi? 41.
Ndio.
Wakamweka mtoto wake. Kwa hiyo Reza akakimbilia South Africa na alifia South Africa.
Okay.
Waliomtoa ni nani? Ni wazungu.
Ndio.
Na hao ndio walimsupport kuingia madarakani.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Huyu nani? Huyu Reza sasa mtoto wake sasa Pahlavi, Mohamed Pahlavi mwaka 1951 sababu kwa hajapata nguvu sana, serikali bunge likamteua waziri mkuu anaitwa Mohamed Mossadegh.
Ndio. Ndio. Okay.
Mohamed Mossadegh alitawala mwaka 1951 mpaka 53, miaka mingapi? Miwili tu.
Okay.
Jamaa alivyoingia madarakani akataifisha nishati ya mafuta akaifanya kuwa ya serikali. Kwa ile makampuni ya Mwingereza na mengineyo ya Ufaransa wakapoteza nafasi. Kama vile Hugo Chavez alivyoingia madarakani akataifisha mafuta nini ya Venezuela akayatoa katika makampuni ya Marekani. Huo ndio ugomvi ukaanzia pale.
Okay.
Sasa Mohamed Mossadegh yeye akaanza akawa na kidogo hana uhusiano mzuri na nani? Na Mwingereza sababu ya nishati ya mafuta.
Ndio.
Ikabidi sasa watumie Mwingereza akabidi amuombe Marekani kupitia shirika la CIA na shirika la Uingereza la MI6,
Ndio. Ndio.
wakampindua nani? Mohamed Mossadegh. Na Mohamed Mossadegh wakati huo alikuwa amemfanya Shah akimbie nchi. Mwaka 1953 baada ya Mohamed Mossadegh kuondolewa madarakani, huyu Mohamed Pahlavi akafanyaje? Akarejeshwa.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Akatawala. Ukafika mwaka 1963 Reza naye akaanza mgogoro mwingine kutaka sasa rasilimali za mafuta ziegemee wa Irani sana, na akaondoa demokrasia, akaua vyama vyote vya upinzani, akabakisha chama chake mwenyewe, akaanza kusuguana na Magharibi.
Okay.
Tuko pamoja? Mwaka 1977 wakapanga kumtoa nani? Mohamed Pahlavi. Wakaanza baada ya kuwa spiritual ameinuka huyo Ayatollah Ruhollah Khomeini.
Ndio.
Huyu jamaa alikuwa anaishi ukimbizini, amemkimbia Shah, anaishi Iraq.
Ndio.
Baadaye Saddam Hussein akamfukuza, akakimbia Ufaransa. Sawa? Na Ufaransa akalelewa chini ya serikali ya Ufaransa, na alikuwa akihojiwa kuhusu habari ya nchi yake kwamba atapoingia katika utawala ule, sababu huyu Reza ameondoa vyama vya nini vya upinzani, vikiwa vyama vya Kiislamu, yeye atavirejesha.
Okay.
Sawa sawa, na atawafanya Wairani kuwa katika uhuru wao kama kawaida. Kwa hiyo Kidogo watu wakaanza kumpenda, ikaanza maandamano mwaka 1700, mwaka 1979, sawa? Uingereza nao Wafaransa wakamsindikiza Ayatollah kwa ndege ya Ufaransa mpaka wapi?
Ndio.
Tehran.
Okay.
Akapelekwa shangwe kubwa sana. Kwa lengo la kumleta pale Ayatollah ilikuwa yale ile nishati ya mafuta ikabidhiwe tena kwa nani? Kwa Mwingereza na Marekani. Alivyoingia jamaa kidogo akageuka.
Okay.
Sasa umeona point hiyo?
Ndio.
Kwa waliomtoa Reza ni wazungu.
Okay.
Na sasa hivi wanataka wamrudishe mwanae. Sawa?
Ndio.
Kwa masharti yale yale kwamba ukiingia nishati ya mafuta na rasilimali zote ziko pale za mafuta, nishati kwa ujumla na gesi ziwe chini ya nani? Makampuni binafsi.
Okay.
Na nifahamu eh?
Ndio.
Kwa Ayatollah alipofika pale akataifisha.
Sema taifa ndio liendesha uchumi wa mafuta.
Na akawageuka wale wananchi ambao wamewaahidi kuwa na vyama vya upinzani akawatia nguvuni, wale wapinzani wakawagonga sana, wengine wakauawa, wengine wakawa wamekimbia nchi, unaona? Na akaifanya nchi kuwa ya Kiislamu, Uislamu wa Kishia.
Sawa sawa.
Huo ndio ugomvi, lakini hao ni familia iliyokuwepo kama vile wa Taliban.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa kwa hiyo katika hiyo ni historia kwa ufupi.
Ndio.
Kwa picha hiyo, wewe mtangazaji, hapo kuna dini?
Hapo hakuna dini. Lakini inakuja na hoja ya hawa wanaotoa kuhusiana na kwamba kuna dini. Wakasemaje? Rifaa kuhusiana na Ottoman Empire na mafundisho ya Kiislamu. Mafundisho ya Kiislamu yanaamini kwamba hii dunia yote ni ya Mwenyezi Mungu na wanaotakiwa kuwa kwenye hii dunia, yani wanaotakiwa kutawala ni wale wasafi, maanake wacha Mungu ambao ni Waislamu. Kwa hiyo hii dunia yote inatakiwa iwe dini moja ya Waislamu, na wakasema tulifai kwenye Ottoman Empire ambayo ilianza kumsilimisha kila mtu, yani kila nchi ikaanza kugeuzwa kwa Waislamu. Wakasema nenda mfano Libya, kwa nini leo ni Waislamu? Nenda mfano Misri, kwa nini leo ni Waislamu? Uliza Uturuki, kwa nini leo limekuwa taifa la Kiislamu, taifa lililokuwa la Kikristo? Wakasema kwa hiyo ndio maana Marekani anapiga wale, na watu wengi wanakuwa pro Israeli na pro Marekani, wakimaanisha kwamba wanajua kama kweli Iran atapata nguvu ya kuwa na nguvu ile ya kuiongoza, yani kwamba hazuiliki na yote duniani, basi atageuza dunia zima kuwa ni Waislamu, kwa kuwa ndivyo mafundisho ya Uislamu.
Okay, ni kweli kuna katika doctrine ya Kiislamu ni kufanya Uislamu utawale nini?
Dunia.
Dunia hii ni doctrine ya Kiislamu. Na siku zote ukisikia mtu ana hiyo doctrine utamnyamazia.
Ndio.
Kwa sababu si wewe una utawala wako, unajua utawala wako utafanyaje na utakuja kumezwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ipo hivyo, lakini sasa factor kubwa ya hii hoja
Ndio.
ni kwamba Marekani haivamii Iran kwa sababu ya Uislamu.
Okay. Haogopi, maana wanaita kuna kitu wanaita Islamophobia, kwamba wanachoogopa ni Uislamu, kwamba inawezekana utakuwa na utakuja kutawala dunia. Kwa hiyo Marekani anajiwahi mapema kabla halijamfikia hilo.
Hiyo ni fitina tu, kwa sababu ukiangalia hata Ottoman Empire
Ndio.
walipambana na utawala wa Kishia wa Safavid wa Iran pale pale, vita vikubwa vya miaka mingi kati ya Washia wa Iran na Ottoman Empire.
Okay. Ndio.
Na Ottoman Empire pia ilipambana sana na Waislamu wenzao wa Kisuni.
Okay.
Kuna huyu anaitwa Amiri nani huyu, kila siku napenda kumsahau, alikuwa ni mkatili sana huyu jamaa. Alikuwa anaua ili kukutisha, na ashaua wale watu nchi, ashavamia ile nchi, anakata vichwa, afu anatengeneza piramidi ya vichwa.
Ndio.
Alafu anakuambia sana nakuja kwako. Wewe ukiona hivyo unabidi ujisalimishe mwenyewe. Huyu ndo alimkamata Sultani Bayezid na akamfunga jela. Na huyo ni Msuni Amiri. Jina limenitoweka kidogo sana. Sasa hao kwa hao walipigana vita. Kwa hiyo Irani na Ottoman walikuwa hawapatani. Kwa hata Ottoman Empire ilivyoanguka mwaka 1922, Wasafavid walifurahia.
Okay.
Wa Irani walifurahia. Na kitu kimoja kwa hivi, Ottoman Empire, Mwingereza alikuwa anataka kuiondolea, si kwamba kuangusha utawala wa Kiislamu wa Ottoman Empire.
Ndio. Okay.
Alikuwa anataka kuinyang'anya makoloni Ottoman Empire.
Emperor.
Ndio sababu ya vita vya pili vya nini? Vya dunia. Ottoman Empire ikashikamana na Mjerumani kumpigana na Mwingereza na Mfaransa.
Okay.
Mnafahamu mpaka hapo? Sasa kama ni Uislamu, kwa nini Mkristo ambaye ni Mjerumani anaungana na Muislamu Ottoman Empire?
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa huyu Mjerumani anamwambia tushinde, mimi nitachukua maeneo fulani ya huko Russia na huko Europe, alafu wewe utaendelea kujipanua katika makoloni ya Mashariki ya nani? Ya Kati na North Africa.
Hivi ndio maana basi inawezekana huwa tuna misplace ile habari ya Hitler kuwachinja Wayahudi tukachukulia tu hivi, kumbe kulikuwa na Ottoman Empire inahusiana na Hitler.
Ndio.
Hata Hitler yule shehe mkuu wa Jerusalem, jina limenitoka, aliungana na Hitler kueliminate Wayahudi, kwamba huyu eliminate Ulaya, huyu apige mashariki ya nini ya kati ambayo ilikuwa pale. Sasa hiyo ni story, nenda akaangalie shehe mkuu wa Yerusalemu anaungana na Hitler. Na Hitler akakoma kwamba Uislamu na dot ni nzuri ya kuweza kubana watu ili wawe katika msingi bora. Huyo ni Hitler mwenyewe. Sasa blaza iko hivi, huku juu kuna watu wanazungumza vizuri, huku chini nyinyi ni maamuma. Yaani nyinyi mnachaguliwa cha kusikia, cha kuona, kila kitu. Kwa natakiwa watu wachimbe. Kwa mfano unataka kuangalia TV hapa.
Ndio.
Hii hamna udanganyifu mkubwa kama TV. Sawa sawa eh?
Ndio.
Hizi habari unazopewa hizi zimechujwa.
Ndio.
Wanaomiliki haya hizi media ni makampuni makubwa, ni watu wakubwa ambao wanazungumza kwamba hii peleka, hii toa. Je, nikupe siri moja. Unajua Iran imeharibiwa sana. Ila media haiongei kwa sababu wanaogopa kelele za Umoja wa Mataifa. Lakini Iran imefinywa. Kamsikiza waziri wa mambo ya nje wa Iran. Alisema Marekani ni mtu ambaye anatakiwa anyamazishwe na Umoja wa Mataifa kwa sababu ameihujumu Iran kwa kiasi kikubwa. Sasa haya mambo hayaonyeshwi huku, wewe unabiga unakuwa tumpiga soga shabiki mandazi, huwezi kuelewa, lakini kuna hujuma kubwa pale imefanyika pale Iran. Maana nilikuwa nasema kwamba hawa wananchi ambao wanakuja kusema wanapiganiwa, baada sasa okay, wamechukua nchi, wanakuwa slave wa kiuchumi. Wanakuwa slave wa nini? Wa kiuchumi. Sasa ingawa wao wana madai kwamba Ayatollah aliwadanganya alivyoingia madarakani kwamba atakuwa nchi itakuwa iko huru. Hoja ilikuwa si kwamba Uislamu usiwepo Iran. Kwamba Uislamu uendelee kuwepo, lakini usitawale na nili utawala, yani usiwe kama mfumo wa utawala wa serikali ya Iran.
Okay. Isiwe iwe nchi ya kisekula, lakini Waislamu wawepo kama Wakristo kama wa nani wapagani kabisa na wawepo.
Kwa mfano Misri.
Ndio.
Si nchi na Waislamu wengi asilimia kama 90.
Ndio.
Lakini serikali yake iendeshwe Kiislamu, tunafahamu?
Kweli.
Hata rais si ni Muislamu?
Ndio.
Kwa ile nchi inaendeshwa Kiislamu?
Hapana.
Hapana, ndio maana Muslim Brotherhood wanakataliwa pale. Kwa sababu wao wanataka wafanye nchi ile nchi itawaliwe na sharia.
Hivi Misri haitawaliwi kwa sharia?
Haitawaliwi kwa sharia.
Okay.
Ndio tuna watu wanavaa tunavyotaka Misri. Tuko pamoja eh? Hata Iran yenyewe fungua behind the scene. Wananchi wanavaa paka wanawake wanavaa suruali kama kawaida.
Okay.
Sasa kuna maneno unajua, ili umuangamize mbwa umpe jina Jina baya.
baya. Mwizi.
Kwa hiyo Irani wana mgogoro wao wa ndani na wananchi kwamba iko hivi. Wananchi walitaka tu Uislamu uendelee kuwepo kama kawaida, si lakini pia nchi ya kisekula.
Ndio.
Yaani dini istawale nini? Serikali. Bali dini iwepo na maisha mengine yafanyeje endelee, kama vile Uturuki. Uturuki dini ipo.
Ndio.
Asilimia kubwa ya Waturuki ni Waislamu.
Ndio.
Lakini taifa la Uturuki linatawaliwa kisekula. Na nifahamu mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa naomba tumalize, usije ukanitoa hapa ili msikilizaji apate kitu.
Ndio.
Ottoman ilishikamana na Mjerumani, sawa, kupambana na Mrasia pamoja na Muingereza. Oh, sorry, vita vya kwanza vya dunia.
Okay.
Ilivyoshindwa vita ile mwaka 1917, Ottoman ilishindwa vita. Ikalazimishwa iachie makoloni yake ya North Africa na Mashariki ya Kati. Sawa? Na Waarabu ambao walikuwa wanatawaliwa chini ya Ottoman Empire. Unajua Syria ilikuwa chini ya Ottoman Empire. Palestina chini ya Ottoman Empire. Hiyo North Africa mpaka hiyo Warabuni yote unaiona hiyo Hijaz, Maka na Madina ilikuwa chini ya Ottoman Empire. Ndio maana yule mfalme Sultan alijenga reli kutoka Syria mpaka Maka. Mahujaji wanapanda treni mpaka pale Maka. Kwa hiyo Waarabu wakaidiwa kwamba tushikamane. Huko na mtu mmoja anaitwa Jacinto Lawrence.
Okay.
Lawrence of Arabia ni Mwingereza, jasusi mmoja hatari sana. Kwa akawa approach Waarabu kwamba sisi tutataka tuiondolee Ottoman makoloni eh?
Ndio.
Alafu tutawapa nyinyi mtawale kifarume. Unaona?
Ndio.
Wakaingia line na Waarabu walikuwa na chuki na Waturuki. Maana Mturuki si mtu wa Mashariki ya Kati. Mturuki asili yake ni Central Asia, Asia ya Kati. Ukisikia Kazakhstani, Uzbekistani, Hizo ni Turuki country.
Okay. Zenye Stanistani zile. Kazakhstan.
Ndio eneo lao kule.
Okay.
Kwa pale hapo Uturuki unaona leo nchi ya kisasa ya Uturuki ambayo anatawala Erdogan.
Ndio.
Hiyo hao ni wavamizi.
Okay.
Watu wa asili ya pale ni Wagiriki, Wahiti na Walidia.
Kwa hiyo walimezwa. Unaona tushangaa Waturuki wa pale kama wazungu hivi.
Sasa mbona kama hii dunia hii mvamizi wa nchi nyingine anaonekanaga Israeli peke yake, kama nao ni wavamizi?
Ndugu yangu, uvamizi ni mkubwa.
Kwa sababu hata Marekani tukiangalia nao ni wavamizi, lakini hatujawahi kusikia wanaambiwa ni wavamizi.
Huenda hata wewe mwenyewe hata nyewe Wahehe ni wavamizi pale.
Inawezekana kabisa, ndio.
Hata si Wachaga ni wavamizi wa hapo hapo Kilimanjaro. Wachaga tumetoka Ethiopia.
Okay.
Sawa sawa eh? Kwa asili.
Sawa. Ndio.
Tulikuta kuna vijamaa vimbilikimo.
Okay.
Wakaviondoa pale. Vikahamia Kongo kule. Wakachukua ile nchi.
Ndio.
Na Tanzania hapa, ukisoma historia ya Tanzania, mtu ambaye hajulikani ametoka wapi ni Mgogo.
Ndio.
Kwa hiyo Mgogo ndo Mtanzania halisi.
Okay, inawezekana ndo Mtanzania halisi. Halisi.
Wote hapa ni wakuja. Wengine Wabantu wote wametokea huko Kongo.
Wengine wa Kongo.
Tuko pamoja eh? Hawa wanaitwa sio wanahitaji sio nini wa Manyema ambao wako hapo huko, wako kisiwa gani hicho cha pwani, kisiwa gani kiko hapa?
Okay. Ndio. Wa Mafia.
Mafia hapo. So kuna Wamanyema wengi hata huku hapa Wanyema, Mache wengi ni Wamanyema Kigoma kule.
Ndio.
Hao ni wavamizi. Tuko pamoja?
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia nchi nyingi zimejazwa na watu ambao ni wageni. Sawa sawa eh?
Ndio.
Hata ukoo wa Ishmaeli ulivyoenda kule Arabia, wale ni wavamizi lile eneo.
Ndio. Okay.
Walikuta ukina ukoo wa kina Jurum. Ukisikia watu ambao ni wa asili ya kule ni watu wa Yaman.
Okay.
Ndio wa asili ile maeneo ya kule. Tuko pamoja? Kwa hiyo sehemu kubwa watu wamevamia.
Sasa.
Jua nifahamu vizuri?
Ndio nakubali.
Kwa hiyo sasa maana baada ya hapo sasa tuje katika hoja ya Uturuki.
Ndio.
Ilivyoshindwa mwaka 1917 wakanyang'anywa makoloni.
Okay.
Unajua ukisha kushindwa vita inabidi ujisalimishe.
Ndio.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo Waarabu wakapewa ile maeneo, ndio wakatengeneza nchi inaitwa Saudi Arabia leo imetengenezwa mwaka 1932, ndio nchi inaitwa Saudi Arabia ilifanyaje? Ilitengenezwa.
Ndio.
Syria ilikuwa chini ya Ottoman. Kwa walivyogawanya nyara, Mfaransa akachukua Lebanon, akachukua Syria. Mwingereza akachukua Palestina, akachukua Saudi Arabia, akachukua Misri, sawa eh?
Ndio.
Akachukua na nchi gani pale Jordan. Akaanzisha Mandate of Palestina. Kusikia Palestina si tu unayopigania leo. Mpaka Jordan ilikuwa nini? Palestina. Watu hawajui. Kwa hiyo sehemu ya Palestina ikapewa Waarabu na sehemu nyingine ya Palestina wakapewa nani?
Okay.
Wayahudi. Sasa Waarabu wakakataa Wayahudi wasikae pale, ndio ugomvi uko pale.
Okay.
Ukisema kwamba Wayahudi wae tu pale lakini wasiwe na kipande cha nchi. Sasa ni magawanyo ya nyara ya baada ya Ottoman kwa kuzofika. Lakini wakati ule Ottoman ilikuwa haijaanguka, ile imepoteza makoloni. Mwaka 1917 Ottoman iliangushwa na Mturuki mwenyewe, jemedari wa Ottoman, anaitwa Ataturk.
Okay.
Mwaka 1922 ndio akampindua sultani, akaondoa utawala wa Kiislamu, akapandikiza utawala wa kisekula. Si Muingereza aliyopindua, na Ataturk huyo huyo. Mwingereza akasema kwamba nataka nipate rasilimali za Ottoman.
Ndio.
Ataturk akakataa, akapigana vita na Muingereza, akamtoa Muingereza pale.
Okay.
Sasa usije ukamsingizia Muingereza, aliyompindua usultani ni Ataturk, jemedari mkuu wa Ottoman Empire. Ndio akasema Uislamu ubaki kuwa Uislamu, Ukristo ubaki kuwa nini?
Sasa.
Ukristo.
Kristo.
Na Myahudi aendelee kuwa Myahudi pale pale, lakini wasiingiliane, lakini nchi wote wafurahie pamoja nchi. Tuko pamoja? Lakini serikali inaongozwa kisekula na wanawake walikuwa wasomi kipindi cha Ottoman Empire wakaingizwa shuleni. Maana leo Waturuki, wanawake wa Kituruki wengi wamesoma. Na Waturuki leo ina uchumi mzuri sana katika Europe.
Okay. Ndio.
Hata leo bidhaa nyingi mnachukua Uturuki, uongo kweli?
Kweli.
Mashuka, mavazi, ni nguo za watoto, sijui hizi diapers na kadhalika, suki ya Uturuki.
Suti ya Uturuki.
Kwa hiyo wakajiingiza kuwa katika mambo ya teknolojia, kwa mambo ya udini wakaweka wapi? Kando. Lakini kuna kitu kimoja alikifanya ambacho kidogo kiliwauma sana watu wengine.
Ndio.
Alisema lugha ya Kiarabu hakuna andiko kwamba iongoze ibada.
Ndio.
Akasema ibada itaongozwa kwa Kituruki.
Okay.
Maana ukienda Uturuki kule azana ni kwa Kituruki.
Itakuwa ndo nchi moja tu, kwa sababu nikiongea na mashehe wengi mara nyingi wananiambia kwamba hii dunia nzima utakapoingia msikitini, hata kama utakuta wa China, lugha mtakayotumia kwenye swala ni Kiarabu. Maana itakuwa ndo yenyewe Uturuki tu peke yake ambayo itumiki.
Sasa Uturuki hawatumii hiyo lugha.
Okay.
Uturuki inafananishwa na Marekani. Wakatoliki wa Marekani nao waligomea Vatican kwamba hatuwezi kuendeshwa na lugha ya Kilatini Marekani kwenye ibada. Sasa tutumie English.
Okay.
Ilikuwa ni beto kubwa sana. Vatican II, mtaguso wa Vatican II ndio uliamua ile kesi kwamba ndipo Kiingereza kikaanza kutumika kwenye ibada ndani ya Katoliki.
Ndio.
Maana nasema hivi, dini pia ni ukoloni. Ukimuondolea mwenzako lugha yako ya asili, ukampa yako, umemtawala.
Ndio. Aanze kufikiria kwa lugha yako.
Ni kama leo blaza hapa Tanzania, Unasoma Kiswahili kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Ndio. La saba.
Leo imekuwa la sita eh?
Ndio.
Form 4, form 1 mpaka form 6 mpaka chuo kwa English.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa? Sasa mtu ni Masai anahangaika tu kutoka kwenye Umasai kuja kwenye Kiswahili.
Akitoka Kiswahili sasa.
Ghafla tu yuko kuna transition, anahangaika na Kiswahili, anakutana na English.
Anambia ahame sasa kwenye Kiswahili aende kwenye.
Na kwenye interview unamfanisha interview kwa English, lugha ya kigeni, kwamba hawe mfanyakazi wa serikali ambao ndani yake wanaongea Kiswahili.
Ndio. Afu nyewe wenyewe unakuta pale pale kwenye interview anayekuhoji naye hajui vizuri Kiingereza na wewe hujui vizuri Kiingereza.
Ni takataka tu. Sasa wale wenye vipaji tunaweka kando. Kaka, Mungu aliweka lugha kwenye mnara wa Babeli.
Okay.
Mimi naamini katika Biblia pia, ile sura 11 alichafua nini?
Ndio.
Lugha.
Lugha.
Kwa watu wa kwanza wanaongea lugha tofauti tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo lugha yako ina vitu fulani vya ndani vya kuelewa mambo mchakato. Kwa mfano, kuna sayansi ya kikabila iko. Wahehe, Kihehe kina nguvu ya Kiswahili. Sababu Kiswahili kimezuka.
Okay. Ndio.
Kihehe ni lugha ya asili.
Kabisa.
Sasa kuna maneno ambayo kwenye Kiswahili hayapo ndani ya Kihehe yako. Sasa kuna ile sayansi ya Kihehe iko wapi?
Ndio.
Imeuawa kwa vidato.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Sasa hii elimu tumeletewa, huu mfumo huu wa elimu tuko nao ni mfumo unakufanya kuwa mfanyakazi, si mbunifu.
Ndio.
Lakini wazee wa Kihehe, wazee wa Kichaga, wa Kigogo, wale wa asili, utakuta kuna mtu ambaye akwenda shule lakini anatengeneza jembe.
Kweli.
Akwenda shule anatengeneza kisu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Anatengeneza masufuria, vyungu. Huo uelewa ulitoa wapi?
Ni kichwani.
Sasa hiyo sayansi iko wapi blaza? Imeondolewa na vidato. Kwa vidato vinaondoa asili ile ya kweli ya ndani, alafu vinampa mtu asili nyingine. Dini pia inakunyang'anya asili yako, inakupa asili nyingine. Mimi napenda kitu kimoja katika kitabu kile cha Matendo sura ya 15 na 14.
Ndio.
Wale viongozi wa dini ya Kikristo wasema kwamba Wakristo wa mataifa mengine wasifanywe kuwa Wayahudi, mila za Kiyahudi, waendelee kuwa na mila za kwao.
Ndio. Za kwao.
Wamwamini tu Yesu, lakini wawe na mila ya kwao. Watu wamwamini Muhammad, lakini wawe na mila nini? Ya kwao.
Ya kwao.
Lakini leo mtu anakuwa Muislamu anakula Kiarabu. Sasa sawa eh?
Okay.
Hata juzi huko kuna shehe mmoja hapa alisema, anaitwa Shehe Jalala.
Ndio.
Sema kwamba leo unashangaa unakuwa Muislamu, unaacha jina la Mwakidenge, unachukua jina la Umari. Au sio?
Ndio.
Kwamba jina la Mwakidenge linaonekana kama jina la kipagani. Na Wakristo wote majina yetu MASSAWE, lako lipi la ukoo?
Semba.
Semba.
Ndio.
Kwa zamani wewe ni mpagani, Semba ni mpagani. Kwa Semba inabidi awe Frenki.
Hata hivyo sisi tulikuwa tunabadilisha majina pale.
MASSAWE lazima awe Abdalla.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Why? Unaweza ukakuta kwa mfano mtu anaitwa Belinda.
Ndio.
Eti kwamba anaacha jina lake la labda jina tuzuri, anaitwa Belinda la Kilatini.
Ndio.
Maana ya Belinda ni nyoka. Sawa sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo dini inakuja kutuondolea asili yetu. Ingebaki kwamba watu wamwamini Allah na Muhammad, ufuate na sheria zao, lakini si utamaduni wa Kiarabu. Watu wamwamini Kristo, lakini wasifuate utamaduni wa nini? Wa Kiyahudi. Wawe wa Kristo kwa tamaduni yao.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa katika pointi hii inayokuja, najua toka nimewakaza watu wa siasa kali za kidini ambao wanatamani kuwa Waarabu, wanatamani kuwa Wazungu, wanatamani kuwa Wayahudi na kadhalika.
Ndio.
Lakini pointi hivi, mimi nitakula Kichaga, Wachaga tunapenda sana ndizi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ndio mle wetu, tunakula chakula. Tuko vizuri eh?
Sawa sawa.
Mzungu anakula scones, sijui nini, bite bite na kadhalika.
Ndio.
Kwamba ukiwa leo Mkristo unakula chakula kwa umma, au si sijui nini, yani unakuwa na vitu fulani kwamba wewe Mkristo umevaa suti hivi unajisikia kwamba mimi ni Mkristo.
Kijiko.
Sawa, vaa suti sawa, tukatai.
Ndio.
Vaa hata kanzu tukatai, lakini sasa ni mavazi hujulikani, sababu vazi la kanzu si vazi la kidini. Warabuni wanavaa kanzu, Muislamu au Mkristo.
Sawa sawa. Au mtenda dhambi yote.
Ya mtazamo yote tu yuko pale. Sasa wasema kanzu ni vazi takatifu. Na ile kanzu ambayo inaongelewa pale katika Biblia ni tofauti.
Okay.
Wakati mwingine tutakuja kuzungumzia ile kanzu gani kwa inaongelewa. Sasa tuendelee vizuri sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumepata picha kwamba hoja ya vita hivi si ya kidini, si ya kidini.
Ya kidini.
Sasa Ottoman ilipoanguka ikaacha makoloni kule, yakawa chini ya nani?
Ndio.
Ya Muingereza.
Okay.
Ndio maana leo Lebanon ilikuwa ni koloni la Mfaransa. Syria ni koloni la nani? La Mfaransa. Yote haya mengine ni makoloni, iliyobakia ilikuwa ni koloni ya Muingereza.
Ndio.
Kwa hiyo walivyoyaacha bado na sheria zao na utaratibu wao wa kiuchumi wako nazo. Na hii vita vya Irani vimetufumbulia vitu vingi. Kumbe makampuni mengi mle ni ya Uingereza, Marekani na Mfaransa wako mle.
Na Marekani.
Kwa hiyo Waarabu, okay.
Okay. Na Ufaransa wako mle hapo kwanza niweke betri.
Haya. Haya. Nifute kidogo jasho.
Alishia?
Sasa na msinogewe mwewe unauliza maswali.
Ah, sawa, nina swali moja tu hapo limebaki.
Sasa kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo mle ndani kuna maslahi ya nani?
Ya wazungu Warabuni.
Ndio.
Kwa hiyo Waarabu kifupi niweze kusema ni watumwa wa Marekani.
Okay.
Watumwa wa Marekani. Kwa hiyo hawana maamuzi ya silaha, hawana maamuzi ya kuwa na vitu vyao vyenyewe. Ni Muirani ndio alikataa, si kwa sababu ya dini. Naomba uzingatie.
Ndio.
Iran alijitengeneza kuwa na uchumi wake huru, alijitengeneza kuwa na ubunifu wake huru, kwamba hawe na uwezo wa kuunda silaha mwenyewe, hawe na uwezo wa kujiendesha mwenyewe, hawe na uwezo wa kuamua juu ya rasilimali zake.
Ndio. Mwenyewe. Okay.
Hilo ndio kosa la Irani, hiyo ndio crime, kwa sababu ndio maana kwenye hoja ya mapatano, upatanisho kati ya Marekani na Tehran, waliongea vitu vya ambavyo vinaeleweka tu kwamba usiwe na haribu makombora yako, na kutaka mambo ya nyuklia yasimamiwe na Marekani ama na Umoja wa Mataifa.
Okay. Ndio. Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Alafu kwamba akaambiwa sharti moja hapo ambalo ni kwamba issue ya silaha ina maana hawe tegemezi kwa nani?
Kwa wao Marekani sasa.
Kwa wao Marekani. Sasa naomba tuchukue tu masharti mawili.
Okay. Ndio.
Nyuklia yake isimamiwe kimataifa au Marekani, na makombora yake yaharibiwe.
Ndio. ERB. Ndio.
Sasa unaona hiyo ni point.
Ndio.
Lakini sasa wewe wanaangalia kwa sababu teknolojia yake tukimwacha atakuja kutuzuru baadaye. Kwa soko la silaha litakufa kwetu kwa Iran. Nishati ya mafuta tutashindwa kuicontrol sisi, na ashakuwa na nuclear hatuwezi kumvamia.
Okay.
Anakuwa independent. Kuna mataifa yana nuclear kama Pakistan, sio kana pigwa, au India.
Hapana. Hapana.
Sababu Pakistani wana mabomu kadhaa, lakini wameingia mkataba na Marekani kwamba wasiendeleze ili wapewe chakula na kila kitu.
Ndio. Okay.
Kwa wanayamonitor wao.
Okay.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Sasa so ukiangalia hizo hoja hawajamwambia kwamba usio Muislamu, kwamba hacha hiki hacha hiki. Juzi Irani amerusha bomu kutoka Tehran mpaka kisiwa cha Ghasia ambacho ni kilomita 4000.
Kweli.
Israeli juzi Netanyahu akasema jana, simuona kwa tunawaambia kwamba huyu jamaa na makombora kufika Europe.
Ndio.
Sasa amerusha kombora kilomita ngapi?
4000.
4000 kupiga base ya Marekani baharini kule.
Okay.
Sasa ukiona hapo wanachokiongea, wanataka wamnyang'anye Irani uwezo wake wa kujitegemea kijeshi na kiuchumi. Hiyo ndio main cause ya vita vya Irani.
Okay.
Ndio maana sasa hivi wanachokipiga wanawinda yale makombora wanayabomoa, eh? Hata jana leo kwa mkia leo wamepiga makombora mengi pale Tehran.
Ndio.
Imelipuka. Kiko hivi, hawa jamaa kwa muda wa miaka 40 walijua siku moja Marekani atakuja kuwashambulia. Hicho walikijua. Kwa hiyo walijipanga kwa siri ya hali ya juu sana.
Okay.
Jamaa wana makombora ya kutosha underground ambayo hazijafikiwa bado.
Okay.
Sasa ili vita iweze kuisha pale haraka, Irani asiumize Mashariki ya Kati, inabidi wafanye regime change.
Ndio. Okay.
Ili wamweke mtu ambaye anakuwa na madhara kama yule mama Rome miaka pale Venezuela.
Okay.
Unaona?
Ndio.
Yeye amejisalimisha Marekani, hana madhara hata kama kuna makombora pale hizo kurusha.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanakifukuzia. Sasa hivi regime change imekuwa ngumu.
Na kuna watu wanasema itakuwa ngumu sana kumcontrol hata kama atawekwa kiongozi pale, kwa sababu ya aina ya jeshi walilonalo Irani, kwamba wana vikosi tofauti tofauti ambavyo vina operate kivyake vyake.
Oh, je, nikwambie brother.
Ndio.
Ni kweli wanatumia ile inaitwa mosaic nini? Mosaic mbili inaitwa mosaic.
Ndio.
Ambapo kwamba wanakuta mkuu wa majeshi ana hata akifa kuna vitengo maalum waweza vikajiendesha wenyewe bila nini mkuu wa majeshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Iran wameweka vitengo vya makombora. Hata ukimuua mkuu wa majeshi kuna vijana kule wapo ndani wamejificha na wanaendelea na kazi kurusha tu, kurusha makombora.
Ndio. Wanaendelea na kazi.
Hiyo ni system ambayo ni structure ambayo ni nzuri sana wameijenga Iran kuiangusha.
Okay.
Vita mataifa mengine waige.
Lakini sasa wale wanakuwa wazalendo kabisa, manake hata kuuzana kirahisi haiwezekani labda.
Inategemea kwa sababu huo ni uongo.
Ndio.
Ila ni msifu ya Ayatollah Khamenei.
Okay.
Ametengeneza Irani, structure yake uongozi ni super sana.
Okay.
Yaani kwamba wanaua viongozi wanauawa lakini wanaendelea kupigana.
Nchi inaendelea kuwepo.
Lakini sasa kibaya ambacho Irani wanakikosa rafiki yangu.
Ndio.
Irani hawana ujasusi mzuri.
Nafikiri hiyo kweli.
Marekani na Israel kwenye issue ya ujasusi wako vizuri. Unajua viongozi wa wale top leader ambao wameuawa kama 12, yani wale viongozi wale wakubwa wa nchi 12 wamefanyaje?
Ndio. Wameuawa.
Wameuawa. Unajua kumuua kiongozi mkubwa wa nchi si jambo dogo.
Kweli.
Kwa ina maana kuna kuuzana.
Kweli.
Alafu baada ya hapo wakaua wale majemedari kama 49, wale ambao wapo karibu na wale top leaders ambao wana maamuzi ya kitaifa.
Ndio.
Alafu wameua makamanda wakati 600.
Kweli wanafanya kazi.
Sasa kuna majasusi wengi pale Tehran.
Kweli.
Alafu humo humo ndani kuna majasusi. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Nejad, alishakuwa rais wa Iran kuanzia ile miaka ile 2003 kuendelea kule.
Ndio. Ndio.
Alisumbua sana na Bush. Aliunga kitengo cha kukaunta ujasusi wa Israeli na Marekani. Baadaye kuja kushtuka hata yule mkuu wa ujasusi ni Myahudi.
Ndio. Okay.
Hata siku nataka kuwakamata, kuja kushtuka washatoroka wote, wako Israeli wote. Hicho kitengo umekiunda,
Wapo mbele yao.
yaani umeunga kitengo ambacho ni cha Mossad wale wale
Okay.
ndani ya nchi yako. Alichoka, ameongea mwenyewe, si kwamba nitoa maneno yangu, ameongea mwenyewe huyu Mohamed Nejad.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba kuwashinda Mossad ni ngumu. Labda juu tufanyeje? Kwa sababu wako ndani ya nchi yetu.
Upo nao unapigana nao, wanawapiga hao, kumbe wenyewe wapo tena upande wa hawa.
Kuna movie moja inaitwa Tehran, itafute.
Ndio.
Unajua Warumi walikuwa na tabia ya kuiangamiza nchi, wana act movie, wana act igizo.
Ndio.
Huo utamaduni ameuchukua Marekani, Hollywood. Hollywood ni kitengo cha ujasusi. Nyewe kwa mashabiki mandazi mnaona tu mnafurahi, oh, sio season.
Tunaona nani tu movie nzuri.
Wale wanapitisha kitu. Kwanza wanapanda mbegu. Nimesema TV ni mwalimu tofauti.
Okay. Ndio.
Wewe unaweza ukalinda mtoto wako asitoke nje, asifanye vitu vya ajabu, ila kuna mwalimu anaitwa nani?
Ndio.
TV.
TV.
Akawa ni mtu wa ajabu kupitia mwalimu anaitwa TV. Na leo ukiangalia vijana wengi wameathirika na ufahamu kupitia TV.
Sawa sawa.
Wanaweza wakasimulia vitu vya ajabu ajabu, Lakini kumwambia aongee habari ya vitabu.
Kweli. Kusoma kwanza tabu. Unajua kusoma dakika 10 tu ni nyingi sana.
Unajua hichi kitabu hichi hapa kina peji 908.
Ndio. Ndio.
Mimi nishakimaliza.
Ni ngumu sana kusoma hata peji 10 tu kwa kijana wa sasa hivi.
Sasa mimi naweza nikaongea vitu wasema ana chuki. Ila mimi navisoma. Au sio?
Okay.
Ila vijana wengi hawasomi. Hata wewe mwenyewe unaweza hata kusome.
Mimi najitahidi kidogo sasa hivi, hata kwa mwezi naweza nikamaliza hata kitabu kimoja.
Lakini sasa ukiangalia mtu anaweza akafuatilia matamthili haya na pia kuangalia movie za X.
Ndio.
Vyote umewekewa wewe ili kuharibu nini?
Ubongo.
Ufahamu. Unajua watu wao wanaotawala dunia wanachokiogopa ni kitu kimoja. Hawaogopi bunduki zako.
Okay.
Unachokiogopa ni akili yako.
Naogopa watu wenye akili.
Yaani mtu mwenye akili, mtu mwenye kufikiria tofauti ni adui mkubwa wa mpango mpya wa ulimwengu. Wanataka mtu uwe zombie.
Okay.
Wanataka mtu wewe na kucontrol kwa elimu. Wakisema A, A.
Ndio.
Ndio maana nchi yote leo ambayo inatawala kibabe, ukiwa mtu unafikiria tofauti unakuwa adui wao.
Okay.
Kwa hiyo wataki fikra huru.
Okay.
Na fikra huru tumeumbiwa na Mungu tufikiri. Sasa leo hizi movie zinatengenezwa kwa ajili ya kuondoa fikra. Kwa hiyo wanakupandia mbegu wanayotaka wao, wanakushape unavyotaka wao.
Sawa.
Maana leo mtu akiamka asubuhi cha kwanza ni Facebook.
Simu.
Uongo?
Instagram, Facebook,
Instagram. Tafuta vichekesho, angalia hata zile page ambazo zina mambo ya mizaa mizaa, ndio watu wako.
TikTok wanajazana.
Tafuta zile page ambazo watu wana hekima na akili, wanashusha vitu, ni watu wachache.
Kweli.
Hata kutengeneza content kule ni kazi.
Kweli.
Kufikisha followers 100,000 si umepambana.
Kweli.
Ila kwa sababu mambo ya ovyo ovyo tunayapenda, tunajaa kwenye mambo ya nini? Ya ovyo ovyo. Angalia wazungu, angalia wa China. China, TikTok ya China haina viwango tuko navyo sisi huku. Mbona hii TikTok unatumia wewe?
Ndio.
Ina mambo ya ngono, mambo ya ajabu ajabu.
Ndio.
China TikTok ya kule wamechuja, sini yao.
Entertainment. Ndio.
Wanaweka viwango vya Kichina tu. Kule mtoto akifungua TikTok China, akuti X, akuti mambo ya ajabu, anakuta mambo ya mashindano ya kutengeneza vifaa.
Teknolojia.
Mtoto mdogo mdogo tu anatengeneza simu mdogo, lakini huku mtoto anatoka darasa la 7 anajua kuchora panzi. Anachora panzi. Ila mwenzake anatengeneza nini? Simu. Sasa wenzetu wanajua kutengeneza akili.
Okay.
Sisi tunaua akili.
Tusidive sana kwenye mpango mpya wa ulimwengu. Natamani hilo tuliweke liwe la mwisho kabisa. Nataka tuingie hapa ambapo Marekani ni kama anajitoa kwenye vita, ni either wanaogopa Irani au ni nini. Tumeona lile onyo analotoa Marekani kwa Irani na Israeli, akasema wasishambuliane.
Kwamba anajitoa kwamba hayumo kwenye vita au inamaanisha nini? Na kuhusiana na kupigana huko ambako tunaona Israeli anapigana na Irani, Marekani anapigana na Irani, ni kwamba kila mmoja anapigana kivyake au hawa watu wana ushirikiano, ila Marekani tu ameamua kama kumzunguka mwenzake kusema usimpige Irani kwenye sehemu fulani na Irani nao usipige sehemu fulani.
Hasa pale bwana Simulizi ni uongo.
Ndio.
Kwanza Trump hii vita alikuwa anataka waliongelea wiki 2 au 3.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna siku 23, wiki 3.
Ndio.
Trump nimemsikia jana anasema amani itakuja kupitia vita.
Ndio. Okay.
Na ameshaongea na bunge lishapitisha, inawezekana pia wakapeleka jeshi la miguu kuchukua ile kisiwa cha Kharg ambacho kina uzalishaji wa mafuta.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo vita inawezekana ipite mwezi na zaidi.
Okay.
Na Myahudi kasema mpaka hakikishe nguvu ya Irani ya makombola na uwezo wa nyuklia wa Kiirani unafanyaje? Unaisha.
Okay.
Nafikiri tu waliwaza anza kapiga bomu la nyuklia.
Ndio.
Inawezekana kwa sababu nimeona leo kuna imekuja submarine ya nyuklia imeenda pale bahari ya Sham.
Okay.
Sijui na mpango gani hao jamaa. Unajua tena Nagasaki na Hiroshima iling'ang'ana, Japani wakapigwa nyuklia.
Ndio.
Na tusiombee hilo jambo, maana hata nchi wale mandugu zetu kule wanafanya kazi kule wataathirika na nini.
Sawa sawa.
Lakini hii vita inawezekana isiwe na muda mrefu. Na Trump anaogopa sababu kuna kitu kinaitwa MAGA, Make America Great Again.
Ndio. Ndio.
MAGA si tu neno, ni kikundi cha watu ambacho kinamuunga Trump mkono.
Ndio.
Hicho kikundi kimetarafiana kwa sasa. Wengine wanapinga vita vya nini?
Okay.
Vya Iran.
Iran. Okay.
Wanasema vina maslahi ya Marekani bali maslahi ya Israel. Wengine wanaunga mkono. Sasa Trump anaogopa kupoteza nini? Ushawishi.
Sawa sawa.
Kwa anakuwa ipo kwenye hatihati. Kwa sasa hivi ana convince watu, mbona Irani imerusha makombora ni hatari kwa Marekani. Ni akasema kuna uongo unatumika.
Ndio.
Lakini hii vita Marekani hakutaka iwe na muda mrefu. Ilikuwa ni operation tu.
Okay.
Mwenye kutaka hii vita kwa muda mrefu ni Israel.
Okay.
Lakini sasa hoja yako ni kujibu swali lako.
Ndio.
Israel ilipiga maeneo ya mafuta ya nishati.
Ndio.
Iran akaraumu.
Akajibu. Irani akajibu, alafu Marekani akawalaumu wote wawili, alafu akawapa na onyo kwamba wasipigane
Ndio, kwa sababu katika sheria za Umoja wa Mataifa mnapopigana msiharibu vile vitu ambavyo wananchi wanafanyaje?
wanavitumia.
Wanavitumia. Sasa Myahudi akapiga na Iran akajibu.
Ndio.
Jamaa akasema mimi sikumpa Israeli na ruhusa ya kupiga, lakini Israeli umemjibu tena.
Ruhusa. Na akampa na onyo Israeli. Okay.
Netanyahu akasema huo mkakati uliopanga na Marekani. Netanyahu ana siri, ose.
Okay.
Yani kupe siri. Alafu hapo hapo Trump akasema hivi, kama Iran itaendelea kushambulia maslahi ya Marekani huko na beza huko Mashariki ya Kati, mimi nitaenda kulipua vyanzo vyote vya nishati ya Iran.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo ni Trump.
Ndio.
Kwa hiyo ni mnafiki.
Okay.
Ule mpango wa kupiga wako nao, na nataka kujua ni mpango wao, angalia wanachokifanya sasa hivi.
Okay.
So wanapiga hizo sehemu. Na sasa wamesema kwamba wamempa onyo masaa 8 yakiisha, inaisha kesho Jumanne.
Ndio.
Leo Jumanne ngapi?
Leo Jumatatu.
Inaisha kesho Jumanne saa 11.
Ndio. Ndio.
Amesema kama atakataa kujisalimisha na kufungua ule mlango wa Hormuz, ataharibu ni mfumo wote wa nishati wa wapi?
Mm.
Wa Iran.
Okay.
Kwa hiyo bwana Simulizi, unapoambiwa jambo changanya na nini?
Exactly.
Na zako. Kwa hiyo lengo kubwa ni kudhoofisha uchumi wa nani? Wa Iran. Labda tuniongelee hapo kwa tulipoona kumaliza.
Ndio. Kabla kwanza tunaona Irani naye anajibu kwamba ukipiga na mimi nitaendelea kupiga. Ni kwamba yeye kashakubali hii vita nimeshindwa, ila sasa nakufa na mtu au tuseme nini? Kwa sababu ni kama sasa haogopi chochote kwamba unakupiga sehemu fulani, wewe piga na mimi nitapiga.
Ndio maana akasema hivi, wakishauawa yule mtu wao wanasema wanalipiza nini?
Ndio. Kisasi.
Kisasi.
Ndio.
Kwa sasa hivi imebaki ni visasi.
Sasa tunaona nipige nikupiga, yeye hana hasara, wewe kama unaendelea kupiga piga na mimi napiga.
Wewe amepata hasara ya dola bilioni 150.
Ndio, ni kwamba sasa haogopi hasara zaidi, ndio maana anatishiwa na bado yeye hakubali. Yani vitisho vyako wewe unavyovileta yeye haviogopi.
Yaani sasa hivi naweza kusema kama nitumie neno moja hivi, samahani kama bado nimekwaza mtu, inaitwa jihadi.
Ndio.
Yaani kwamba mimi naamua kufa na mtu.
Okay. Napigana mpaka tone la mwisho.
Na kama angekuwa na nuclear angemwasha hata Myahudi. Nafikiri?
Ndio.
Unajua kuna sehemu unaona hapa akieleweki hichi.
Okay.
Tupotee wote. Hata Mwisraeli, doctrine ya Mwisraeli ya nuclear atapokaribia kama kutoeshwa, ana haki ya kunini?
Ndio. Ndio. Ya kuitumia.
Ya kuitumia.
Okay.
Kufyatuka. Na nishasema hivi, mimi siwezi kupotea. Niko tayari kupotea na watu wote ambao wanataka kuniangamiza.
Okay.
Ndio maana hivi hata nchi za Uarabuni zimeshambuliwa sana, sababu kwa wanashambulia zile base za Marekani na maslahi. Sasa hivi Iran anapiga mpaka sasa magara ya nishati ya Saudi Arabia na Bahrain.
Okay.
Juzi nimeona Prince wa Saudi Arabia ametangaza kuingia vitani.
Ndio.
Ameshaweka jeshi vizuri na kila kitu, akasema muda wowote ataanza kujibu nini? Mashambulizi dhidi ya Iran.
Okay.
Tuko pamoja. Huenda hii vita ikapanuka. Sababu kuna nukuu nilikuwa nataka niseme hapa, sijui imeenda wapi.
Ndio.
Henry Kissinger alikuwa ambaye ni mshauri wa mambo ya usalama wa Marekani na alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani mwaka 1973 mpaka 77.
Ndio. Ndio.
Anakaja akamfuata taasisi moja ya kushauri serikali ya Marekani na dunia.
Ndio.
Alisema nchi saba Mashariki ya Kati zitavamiwa na kituo cha mwisho kitakuwa ni Iran, na Iran itakuwa ni point ya kuanzisha vita vya tatu vya dunia.
Okay. Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Na kweli hizo nchi saba zimeshafanyaje?
Imeshavamiwa.
Zishapigwa. Syria haiko tena na nini na nini, ushawazoofisha zile nchi zote. Kwa Iran ndo amebaki wa mwisho katika wakati huu wa mwisho wa historia yao ambao wamepanga wao. Ndio maana leo ukiangalia vizuri kuna mtu anaitwa General Clark ambaye alikuwa ni aliongoza vita vya Afghanistan.
Ndio.
Nenda Google tu General Clark ameongea kwamba aliambiwa na Dr.
Crack.
Chen, yule ni waziri wa ulinzi wa Marekani, kwamba baada ya vita vya Afghanistan tunaenda Iraq.
Ndio. Okay.
Sasa sawa, eh? Akabaki ameshangaa, kumbe vita ya vinatengenezwa hapa, kumbe ni mpango, eh?
Ndio.
Sasa mwisho wa picha, na kweli zimepigwa. Kwa Irani ina hata leo imeonekana kama NATO wanataka kujiondoa, eh?
Okay. Ndio.
Wazungu wamekataa, wanampinga Trump, eh?
Ndio.
Si kweli. Jana Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, ametangaza kuingia kijeshi kufungua mkutano wa Hormuz.
Ndio.
Nchi 22 zimesaini kuingia katika ile eneo la kijeshi, na sasa hivi meli zinaenda Hormuz.
Pale Homes. Okay.
Trump atakuwa sema nyinyi waoga sijui na nini na nini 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 nini, nyinyi mnatumika.
Ndio.
Hii ni mpango tu. Mzungu kumwacha mzungu mwenzake ni ngumu, ila Mwafrika kumwacha Mwafrika mwenzake ni rahisi.
Mm.
Mwarabu kumtenga Mwarabu mwenzake ni rahisi, ila mzungu hamwachi mzungu mwenzake, sababu anajua mzungu akianguka nani atainuka.
Mwenzake.
Na nchi nyingi duniani zinachuki na mzungu, uongo kweli?
Kweli.
Leo wakazofika Afrika huku Euro, huko Mashariki ya Kati, sijui Asia ambayo zimeumizwa na wazungu kikoloni, tutavamia Europe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akili ya Afrika huko ni kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu sana, na anawazaga tu bakaje. Sasa kwa hiyo ina maana hapo lazima wajiprotect, dola la mzungu lazima lijiprotect.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ni masuala ya maslahi. Mzungu kama ni Ukristo hana Ukristo. Ndio maana Europe leo ni rahisi kuwa shoga kuliko kuwa mhubiri.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Mhubiri ana vita kubwa kuliko nani?
Sure.
Shoga. Ulaya ana sheria moja, shoga akipita ukageuza shingo hivi ukamwangalia ni kesi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini umwangalie? Kwani yeye si mtu?
Okay.
Lakini sasa hivi sheria kali wamepitisha kwamba mtu asihubiri kuja kwa Yesu. Kama kuhubiri kuja kwa Yesu unatisha watu na ni kesi kubwa, kama akija kukushtaki kwamba ametetemeka ndani amepata pressure, unapata nini? Unalipa gharama fidia. Lakini shoga na peta, sawa, hao ni watu wa dini hao.
Okay. Ah, hiyo sio mchezo.
Ulaya hamna pale dini sasa hivi. Wale wengi ni wajamaa na watu wengi wanapenda mfumo wa kijamaa. Mfumo wa kijamaa hautambui dini, ndio maana Waislamu
Ndio.
waliungana kuangusha USSR pamoja na Magharibi.
Ndio. Okay.
Kwa nini? Sababu USSR ilibana kuabudu. Hamna cha Uislamu, hamna cha Ukristo.
Okay.
Hakuna Mungu, full stop. Kwa hiyo Waislamu waliungana na watu wa Magharibi kuangusha nini? USSR. Maana waliona Magharibi pia ni adui, lakini Magharibi hakunyimi uabu, sababu si Ulaya kuna misikiti pamoja na Amerika si wanasali kama kawaida.
Ndio. Kuabudu ndio. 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 Ndio.
Lakini USSR hamna kujenga msikiti wala kanisa.
Okay.
Lazima uamini hakuna nani?
Mungu.
Mungu. Sasa ujamaa watu wanaopenda ni hatari sana ujamaa. Sawa? Siongelee ule ujamaa kwa maana ya maisha ya kuhusiano, ujamaa kama mfumo wa kiuchumi.
Ndio. Kama vile ilivyo bepari au demokrasi.
Sababu China ni wajamaa.
Okay.
Jua China serikali inasema hakuna Mungu, eh?
Ndio.
Na watu wanajua China ni nchi ya Kibuda.
Ndio.
Kwa Buda ni maadui wa serikali ya China. Ndio Tibet kule. Walishakanyagwa sana pale na China.
Okay.
China haitaki Buda, haitaki sijui Shinto, Ukristo, Uislamu, Utakuwa Muislamu lakini usiwe na connection ya kuwa na mpango wa kuunda Sharia law.
Sasa
Au uwe Mkristo usiwe na connection na nchi za magharibi.
ni wa jamaa ambao wana ubepari ndani yake.
Wenyewe na ile inaitwa state capitalism.
Okay.
Kama serikali inafanya biashara na pia inaruhusu wananchi kufanya nini?
Biashara.
Biashara, lakini wameweka kiwango. Sasa hiyo isiwe mada kwa sababu itaingia vitu vingine.
Okay.
Sasa tuishie tu katika hii hoja ambayo vita ambayo imefika kwa wakati huu ni vita vya kijihadi, na Marekani mpaka sasa ameshatumia dola bilioni 27 kwa hizo wiki tatu.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Dola bilioni 27.
27.
Mwisraeli ametumia dola bilioni 12 katika hii vita. Sawa? Pesa nyingi sana unajua hiyo.
Hasara ya kupoteza watu naona haihesabiki sana.
Sasa hiyo hii ni dola bilioni 27 kwa maana ya sasa amevamia.
Ndio.
Sababu anatumia dola bilioni 2 kwa siku. 1 mpaka bilioni 1 mpaka 2 kushambulia nini? Iran. Na mkakati wa kijeshi pa dola bilioni 2.
Okay.
Na mpaka sasa hivi ametumia dola bilioni 27. Irani silaha zake ni za bei rahisi sana. Katumia pesa ndogo sana Iran unajua eh?
Alafu kuna kitu kingine ambacho amekuwa akitumia, kuna zile silaha ambazo anatumia kama kutishia, kama kuna zingine wanasema ni maputo tu, sio silaha, alafu watu wanatumia gharama kuyatungua.
Pesa ndogo sana eh. Ehe. Anawatia sala. Sasa yeye hicho Iran alichokipoteza si sababu ameshambulia makombora aliyoshambulia mpaka sasa ametumia makombora kama 100 kuelekea kama 500 aliyoyatumia.
Okay.
Lakini gharama ni ndogo sana ametumia. Alichopoteza Iran ni rasilimali za nchi
Okay.
na viongozi ambao amepoteza kama dola bilioni 150. Ni pesa ambayo Trump ameipiga hesabu juzi ili uweze kugain mpaka ifike mwaka 2047.
Ndio.
Miaka 47 mbele. Miaka 47 ni kwamba Iran itarudi katika nafasi yake bora.
Okay. Yeah.
Ila kwa sasa wamedestroy sana uchumi wa Iran. Na sasa wameamua masaa 48 yakiisha, sijui anaisha kesho jioni, tujue atafanya nini, tutasubiri.
Ndio.
Maana Trump anaweza akasema na asifanye.
Ndio.
Na nini kitakuja pale mbele. Lakini kifupi wanataka kama Iran regime change ikishindikana, watausakafia uchumi wa nani?
Ndio.
Wote wa Iran.
Okay.
Alafu wataacha majaliwa yatokee ni nini? Maana wananchi pia nao wakisikia njaa wakachanganyikiwa, wakapindua serikali yao.
Ndio.
Lakini mpaka sasa Iran wamekaza na jeshi lao limekaza, lakini hatujui hatima inayokuwepo. Lakini point iliyokuwa iko hivi, mkakati uliopo kwamba Iran ishindwe.
Sawa sawa.
Irani ishindwe.
Ndio.
Mwisho, uchumi wa Iran, kuna watu wanaitwa angel investor.
Ndio.
Ushawasikia?
Ndio, ndio.
Umewasikia wapi?
Nimesikia mwenyewe ukiwasema mara nyingi sana hao angel investors,
Watanzania wanaweza kusema ndio, kumbe tu.
wawekezaji kutoka Ulaya waliokuja kuwekeza ndani ya nchi za Kiarabu kule.
Maana Mtanzania unaweza ukamwambia naomba nielekeze sehemu fulani ili asionekane ni mshamba, anakuelekeza huku hajui, unapotea. Hiyo ni tatizo la Tanzania.
Sawa.
Sasa point iko hivi, angel investor leo kuna nchi nyingi zinakupa pesa.
Ndio.
Pesa wanatoa wapi hao jamaa ambao wanakopesha miaka 50, miaka 100? Wao hizo pesa wazihitaji.
Wanazitaka.
Sasa kuna kikundi cha watu ambao ni very powerful kuliko Trump, very powerful kuliko Netanyahu, very powerful kuliko viongozi wa nini wa dunia.
Okay. Ndio.
Hao jamaa waonekane hata kwenye vyombo vya habari, wala taarifa zao haziwezi kusemwa. Hao jamaa wana control kila kitu duniani kiuchumi. Kwa mfano ukiona nchi na benki kuu, hiyo nchi wana control wao.
Ndio.
Wana control wao.
Wow.
Sasa uchumi wa Iran, uchumi wa Syria, uchumi wa Iraq ulikuwa utawaliwi na hiyo na hao jamaa. Saddam alivyoingia sikuwa anamtumia wao, akaja akaondoka.
Okay.
Hiyo ndio crime ambayo Saddam alifanya.
Okay.
Syria uchumi wake, Syria ilikuwa haina deni hata mia, haidaiwi. Hiyo ni kosa la Syria. Irani haina deni, uchumi wake wote unatawaliwa na Wairani wenyewe. Au angel investors wanataka Irani ianguke. Sasa iko hivi, Irani ikishazofika watakopa.
Ndio.
Watakopa kwa nani? Sasa ushindi unaweza usiwe hivi.
Ndio.
Inawezekana sasa Marekani pale akatoka, ikaonekana Marekani vile ameshindwa kufanya regime change, lakini itakuwa wamepata faida hii, wameangamiza uchumi wa nani?
Ndio. Wa Iran.
Iran. Ukishakuwa maskini, si utakopa?
Ndio.
Na ukikopa unakuwa mtumwa wa nani?
Hawawalei kukopesha.
Si sio kukopa, unakuwa mtumwa.
Ndio.
Deni linauma, unaweza deni si mchezo eh.
Eh. Eh. Ndio.
Kukopa rahisi, kulipa ni shida.
Ndio.
Sasa akishakopa atakopa kwa wale wale mabwana. Umeelewa? Na hata yule Mohamed Sharaa rais wa Syria wa sasa, baada ya Syria kuanguka alijikuta hamna hela, ilibidi apige magoti kwa angel investors, wakampa pesa. Tayari Syria ni mtumwa. Kwa nataka kuifanya Iran iwe slave. Ni kama Vietnam ilipigwa Sawa? Marekani akakimbia pale. Lakini leo Vietnam ni rafiki wa Marekani. Na mikopo mikubwa inatoka wapi? World Bank na Marekani.
Sawa sawa.
Sawa, kwa wamekushinda kiuchumi. Kwa lengo washike uchumi wa nani? Wa Iran. Kwa hiyo Marekani inakuwa catalyst kuharibu uchumi wa nani? Wa Iran. Ila faida ni kwa angel investor wenye makampuni makubwa na utajiri mwingi duniani. Sasa hiyo ni mada nyingine. Mimi naomba tuishie hapa kwa leo katika mada. Labda kama una swali lingine ambalo unataka kulimaliza.
Sawa, nataka tumalizie na kuhusiana na mpango mpya wa dunia. Kama muda unaona unatosha, tuingie hapa kidogo tuongelee kuhusiana na mpango mpya wa dunia, hasa tukihusisha hii vita ya Mashariki ya Kati, Irani, Israeli na Marekani.
Ndio nikasema kwamba kuna angel investors. Hao ndio labda niwaseme tu, kuna hao ni kina JP Morgan, kina Warburg, kuna Rothschild, kina Rockefeller, wote hao.
Rockefeller,
Hao ni system, na nyuma yao pia kuna nguvu nyingine. Kuna nguvu moja inaitwa Jesuit. Na hiyo nguvu ina pay homage kwa Vatican.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Vatican ndio ina control dunia. Hata juzi umesikia kiongozi wa Iran akasema, Papa, naomba uingilie kuipatanisha Marekani na sisi.
Ndio.
Awe peacemaker.
Ndio.
Na tutakuja kuwa na peacemaker ambao ni Papa. Nguvu ya maadili. Mwaka 2000 viongozi wa dini wengi na NGO mbalimbali zilikutana kule Vatican katika mji wa pale Roma, mji unaitwa mji wa Assis, picha ya Yohana Paulo wa pili. Walikubaliana katika kimbili, Papa awe overseer wa dini, pia awe awe na waungane pamoja ili waondoe fundamentalisti. Yaani watu wenye itikadi kali. Watu wa itikadi kali wapo kila dini, Waislamu na sehemu zingine, Buddha. Kwa hiyo viongozi wa dini wote wa Buddha, Waislamu walikubaliana, Katoliki, kwamba tuondoe fundamentalisti ndani ya dini zetu. Sasa mpango unaokuja wanataka kuleta kwamba dunia iwe na amani. Ili aje nani? Masaya. Na ushaungana, wa Buddha wanamsubiri Maitreya. Waislamu wanamsubiri Imam Mahdi. Au Isa, na Isa pia. Wakristo Yesu.
Ndio.
Wayahudi Masihi ambao wanamsubiri wao wa kijeshi. Kwa hiyo wameunganisha, wanamuita Cosmic Christ au Maitreya chini ya Umoja wa Mataifa. Sawa? Na hapo kwenye Umoja wa Mataifa pale Marekani kuna madhabahu ambao dini zote zinasali pale. Ukiwa Mbuda, Muislamu, Mkristo ni unasali pale. Hiyo ni moja ya kuunganisha. Kwa lengo kubwa wataka walete amani ya nini? Ya dunia. Kwa man of peace alikuwa ni Trump.
Ndio.
Ile Trump amefeli, si man of peace. Sasa inabidi haje man of peace mwingine ambaye ni Pope, ambaye anaundiwa njia, kwa sababu hao kina Rothschild, ukisoma katika Encyclopedia Judaica, Encyclopedia Judaica, Rothschild ni mweka hazina au mtunza hazina wa Vatican. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa kwa ina maana mpango unaokuja blaza ni kwamba tuwe na serikali moja ya dunia, dini moja ya dunia, uchumi moja wa dunia, jamii moja ya dunia. Na jamii ishatengenezwa Gen Z ambao hawataki dini wala yani hapo katikati. Hata Idi juzi imefanyika Idi, walifunga. Baada ya kufungua wakaanza kukatika.
Kweli.
Si ndio? Krismasi iko.
Ndio.
Baada ya Kwaresma ikiisha, siingia Pasaka.
Ndio.
Umefunga. Baada ya hapo disco.
Ndio.
Ni katika hicho ni kizazi ambacho kinapendwa, ni hybrid. Kina dini na kina dini. Kipo tu.
Ila kweli hizi ni sherehe za dini, ila watu wanaenda disco na bar. Tutaona na Pasaka na kutakuta disco na bar wamejaa kama hivyo Idi ambavyo tuliona watu hapo club.
Yani kumbe dini inakuwa ni hybrid. Hicho ni kizazi kipi ambacho kinatengenezwa. Kwa kile kizazi cha kina watu ambao wanataka dini ya kweli kweli.
Ndio.
Wewe huna manufaa katika ulimwengu huu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mbuda, ukiwa na itikadi fulani tu ya kidini ya kuwa na maadili mema ya kweli, wewe ni adui.
ya kweli,
Sasa na uchumi upi unaotengenezwa? Ni hybrid ya ujamaa na ubepari. Ndio unachanganywa. Kwa hiyo serikali itakuwa ina control means of economic pia. Na matajiri watakuwa chini ya government, na pia na dini moja. Si kwamba wataondoa, tutakuwa tunasali dhehebu hili moja. Dini moja ina maana hii kwamba viongozi wa dini wanakubaliana kwamba kuondoa yale ambayo yanatofautisha, waungane ambayo wanakubaliana nayo. Tanzania hapa inaitwa amani na malizano na amani.
Ndio.
Mule wako Waislamu, maaskofu, Wahindu, kwamba tusiongee yale ambayo yanatuumiza na kututenganisha. Tuongee yale ambayo yanatupatanisha kwa mustakabali wa amani. Hiyo ndio dini moja nini ya ulimwengu. Na wote tunatumaini moja. Nchi, dini yako inasubiri Mahdi alete amani. Dini yako inasubiri Isa alete nini? Amani. Dini yako ina Kristo alete nini? Amani. Dini yako ina Maitreya alete nini? Amani. Hawa watu ni mtu huyu mmoja, walitumwa na Mungu. Sasa hawa ni nika anakuwa ni mtu huyu, dunia iwe peaceful. Huo ndio mpango mpya wa ulimwengu. Sasa nchi kama Iran inataka iwe huru kiuchumi.
Korea Kaskazini nataka uwe huru kinini? Kiuchumi, lazima ziondolewe. Cuba iliachwa kwa kitu kimoja. Cuba si kama ina nguvu kuliko Marekani. Wakati John Kennedy anataka ipige Cuba, Papa alimwambia hivi, msimuondoe Fidel Castro. Sababu Fidel Castro ana nasaba ya mapapa damu. Sasa mtu mwenye nasaba ya kipapa anatunzwa. Kwa Fidel Castro asingamizwe. Baada ya Fidel Castro kutoka na Raul Castro, ameingia huyu, wametangaza kumtoa. Trump jana ametangaza kwamba baada ya Iran tunapindua Cuba. Na Cuba sasa hivi iko hivi, hawana umeme. Wamewekewa vikwazo, hawana nishati. Wako gizani sasa hivi. Sasa yule rais anasema mimi nitaingia vitani na nini na nini na nini, wataenda kumuondoa. Sababu utaratibu ambao uko pale Cuba haukubaliani na mpango mpya nini ulimwengu. Castro aliachiwa kwa sababu ana nasaba ya kipapa. Tuko pamoja mpaka hapo? Na Marekani hautawali kama una nasaba ya Mfalme Richard na Mfalme Charlemagne. Mfalme Charlemagne alitawazwa na Pope kuwa mfalme wa Holy Roman Empire. Unajua kuna Roman Empire ya kipagani na kuna Holy Roman Empire ya Katoliki. Na Mfalme Richard aliteuliwa na Papa kwenda kupigana vita vya tatu vya msalaba. Ili asamewe dhambi yake, maana alikuwa amemuuzi Papa. Sawa? Akapambana na Salahuddin. Wakashindwana pale wakakubaliana. Sasa hao Richard na Charlemagne hawa ndio nasaba yao inatawala Marekani na Europe. Damu ya kifalme iko. Kwa hiyo hautawali hivi hivi kama una damu ya kipapa, damu ya wale wafalme wawili.
Hata kina Trump.
Ndio.
Mpaka kina Obama.
Obama mama yake kwa na damu hiyo. Utawali mjinga mjinga tu. Wanaangalia information yako. Hata leo kuna nafasi ukiwa wanaangalia historia. Madaraka hayaji hivi hivi bwana Simulizi. Kwa hiyo sasa Cuba inaenda kuchukuliwa. Ile Western Hemisphere kuanzia Greenland mpaka South America inakuwa chini ya Marekani. Europe mpaka Ukraine inakuwa chini ya nani? Inakuwa chini ya Ulaya Magharibi. Ukraine unataka waifanye, hata juzi umechukua vijana wa Ukraine ambao wamekuwa wataalamu wa kuzuia drone, wamepeleka Uarabuni. Ile vita vya Ukraine vimewafanya kuwa na nguvu pia ya teknolojia. Kwa hiyo Mrussia wanamzoofisha. Mwenye nguvu anaye atakuwa pale ni Ukraine, ataingia upande wa magharibi. Russia atapewa Eurasia. Lakini atapewa Eurasia akiwa hana nguvu. China amepewa kutawala mpaka huku Vietnam, wapi huku kote huko ni eneo lake. Lakini kitu kimoja tu, wanataka China asiwe na nguvu za kijeshi. Awe tu na mambo ya production, lakini nguvu za kijeshi afanyaje? Asiwe nazo. Huo ndio mpango mpya nini wa dunia. Hata Marekani pia ni mwanga. Watamnyang'anya sehemu ya nguvu ili serikali moja ya dunia iwe nini? Superpower. Nenda kasome doctrine za World Economic Forum. Mambo yote yameandikwa pale. Asante.
Sawa bana, kwenye hili la leo mimi nakushukuru sana. Waage watazamaji wako, jitambulishe.
Mimi ni Jeff Massawe, ni mwalimu na pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Pamoja pia ni mtu wa mambo ya imani, kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Hiyo pia ni nafasi yangu. Kwa namba yangu ya simu ni hii 0757722557. Niko WhatsApp kama unataka mafundisho yangu na maelekezo yangu mbalimbali ya kujifunza mambo kama haya, namba yangu ya simu hiyo. Mungu akubariki.